Na mtazamaji, tuanze taarifa yetu ya habari kwa kuangazia habari za kitaifa. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Madaktari Tanzania Dr. Steven Ulimboka amekutwa amejeruhiwa vibaya baada ya kupigwa na watu wasiojulikana na baadaye kutelekezwa kwenye maeneo ya Mabwepande nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Taarifa ya kutekwa kwa Dr. Ulimboka zilianza kuenea majira ya alfajiri ya leo, huku kukiwa na vuguvugu la madaktari kuendelea kugoma kutibu wagonjwa ili kushinikiza serikali kutekeleza madai yao. Waandishi wetu Joseph Mpangala na Immaculate Kilulia wameandaa taarifa ifuatayo.
Kiongozi anatibiwa Muhimbili hapa. Leo mambo haya yanatokea, wametumwa muue huyo bwana. Wametumwa. Wamemwambia atakufa na hivyo atakufa, wafurahi. Haya ni mateso namna hii. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Sitofahamu hii imekuja baada ya tukio la kushambuliwa kwa Dr. Ulimboka ambaye kwa sasa ni kiongozi wa jumuiya ya madaktari inayoendesha mgomo wa madaktari hapa nchini. Dr. Oset Elisha ambaye alikuwa na Dr. Ulimboka usiku anaelezea kilichotokea kabla ya tukio hilo.
Jamaa akapiga simu kwamba waende wakaonane, kwamba ana ujumbe nafikiri. Kwa hiyo wakaondoka wawili madaktari, Ulimboka na wakaondoka na jamaa. Alafu baadaye kama imepita kama nusu saa hivi wakapiga simu. Daktari mwingine akapiga simu. Akawa anatupigia simu, njoo njoo mje mje. Mmoja wetu akaondoka na gari akaenda mpaka kule. Sasa kila nikiwapigia simu, yani simu hazipatikani. Mpaka usiku kwenye saa 9 ndio tumepata taarifa kwamba jamaa alitekwa kwa usiku.
Taharuki hii ikawaleta hospitalini madaktari pamoja na wanaharakati waliotaka kufahamu kilichomkuta Dr. Ulimboka. Na hapa Dr. Helen Kijo Bisimba kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC na Dr. Frank Kagolo, na hapa wanaeleza tukio hilo.
Ili tukio kwa mujibu wa mwenyewe ni kwamba aliitwa na mtu wa Ikulu ambaye walikuwa wako naye kwenye mazungumzo hapo awali, hapo nyuma. Huyo kaka anaitwa Abedi kwa jina wanalomfahamu yeye. Ndio walikuwa naye, aliwaita siku tatu anamtafuta Ulimboka siku tatu. Siku hiyo ndio amempata jana wakiwa katika maongezi, akawa anapiga simu anapiga simu. Baada ya hizo simu zake kukamilika ndio wakaja hao watu kama wavamizi wakamshika, walikuwa watatu. Wakamwacha yule mwenzie, wakamchukua Dr. Ulimboka peke yake. Naye akasema hakuwa na wasiwasi, akajua wamemwambia yuko chini ya ulinzi, ni watu wa usalama. Anafika pale anashangaa wanaelekea maelekeo ya Mwenge, akasema sasa huku tunaenda wapi?
Sawa? Tulichokuwa tunakidai ni haki na wananchi wanakijua. Kama ndivyo hivi ambavyo serikali inatujibu, kama hivyo ndio huduma bora kwa wafanyakazi, hiyo ndio huduma bora kwa wagonjwa.
Nafikiri ni serikali ndio imefanya hivi.
Ni nini kingine?
Dr. Cuthbert Mcharo ni mkurugenzi wa MOI, anawaeleza waandishi wa habari kuhusiana na hali ya Dr. Ulimboka.
Na sasa hivi anatibiwa kama mgonjwa mwingine yote, na kiasi gani ameumia tutatoa tamko rasmi baadaye.
Kufuatia tukio hilo, madaktari na wauguzi walisitisha kutoa huduma kwa wagonjwa tangu Dr. Ulimboka alipofikishwa hospitalini hapo na kuahidi kuendelea kumlinda usiku kucha. Lakini naye kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, naibu kamishna wa polisi Suleiman Kova, anasema jeshi lake linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo na kwamba kikosi maalum kimeundwa kuwasaka waliohusika.
Yoyote yule atakayejulikana kwamba amehusika na tukio hili kwa namna moja au nyingine atachukuliwa hatua kali za kisheria, kwa sababu matukio kama haya ya utekaji nyara au ya kujeruhi watu baada ya kufanya hivyo ni mageni kabisa katika jiji la Dar es Salaam na nchi yetu. Na kusema kweli, wale ambao wamehusika ni bora tu wajisalimishe, kwa sababu tutafanya msako wa usiku na mchana. Tutatumia uwezo wetu wote kuhakikisha kwamba haki inatendeka, sheria inafuata mkondo wake. Na wale mashahidi ambao wameona kwa macho yao Watusaidie, watueleze nini kimetokea bila kuwa na wasiwasi wowote. Upelelezi utafanyika kwa sababu sisi polisi hatuna ugomvi na madaktari. Madaktari wana tatizo lao na utawala.
Yote kwa yote, hatma ya mgomo wa madaktari hao ni Alhamisi wiki hii, ambapo serikali imeahidi kutoa msimamo wake kuhusiana na mgomo huo wa madaktari unaoendelea kusambaa nchi nzima. Kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, mimi ni Joseph Mpangala wa Star TV.
Kwanza, serikali imeshtushwa na jambo hilo sana. Pili, tunalilaani jambo hilo. Na tatu, tutafanya uchunguzi wa kutosha tuwabaini walioshiriki katika jambo hili na kuchukua hatua za kisheria. Hatuwezi kuruhusu katika karne hii matukio ya utekaji nyara kwenye nchi yetu. Hatuwezi kuruhusu matukio ya kutisha raia. Hatuwezi kuruhusu matukio ya kunyanyasa raia. Huu ndio msimamo wa serikali. Tutachukua hatua za kutosha kuwasaka waliojihusisha na jambo hili.
Na mtazamaji, ni taarifa hiyo inahusiana na kipigo alichokipata mwenyekiti wa Jumuiya ya Madaktari Tanzania Dr. Steven Ulimboka.